Haya, pole kwa wote na makiwa kwa familia za waathiriwa. Wanasema mwacha mila ni mtumwa. Na mtazamaji, na imani ya kwamba taarifa hii itaweza kukuacha na maswali. Je, kwenu bado mna mila ama mliziwacha? Methali ya Kiafrika husema mwana anaponawa mikono yake huenda akapata nafasi ya kula na wafalme. Methali hii inashabihiana na sherehe ya kijadi miongoni mwa jamii ya Ilchamus katika kaunti ya Baringo maarufu kama Elpatit. Ni katika sherehe hii ambapo kichwa cha kijana wa kiume hunyolewa kabisa kuashiria mwanzo wa safari yake ya urais, yani Launon wa rika lake almaarufu Ilkirau. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sarafina Robi, sherehe hii ina taratibu muhimu zinazojumuisha utamaduni wa Ilchamus kutoka kizazi hadi kingine na kuulinda usitoweke.
Kunapokucha na jua kupambazuka, kijana mmoja kutoka jamii ndogo nchini Kenya, jamii ya Ilchamus yenye sifa za kuhifadhi turathi za kitamaduni, yupo katika safari ya kuidhinishwa kuwa rais almaarufu Launon wa rika lake, yani Ilkirau. Kijana huyu kwa jina David Lemigere anasindikizwa bega kwa bega na mkewe pamoja na shemejie kwenye sherehe za Elpatit, kunyolewa kichwani. Kwenye sehemu ya katikati ya zizi, tambiko maalum linaandaliwa. Mkewe David akitumia wembe uliochovywa katika mchanganyiko maalum wa maziwa na maji, anamnyoa mumewe taratibu. Maziwa yakiashiria baraka katika utamaduni wa Ilchamus. Shughuli hiyo ni umuhimu mkubwa katika utamaduni huu. Angekuwa na mke wa pili, angeweza kumnyoa nusu ya kichwa, lakini kwa kuwa na mke mmoja, ni wajibu wa shemejie kumnyoa.
Na nywele yote inataka itolewe ili ile nywele inakuja imekuwa mzee, na hiyo nywele inakuja hasa ni ya amehudumu kuwa mzee.
Moto unawashwa. Hii ni ishara ya kujumuika na kuongea na mababu zao. Moto huu unatarajiwa kuwaka mfululizo bila kuzimika kwa kipindi cha siku 4 ili mikosi isikifuate kizazi hiki. Kukamilika kwa shughuli ya unyoaji nywele kichwani kunalipa nguvu rika la Lenwoni. Sasa wapo tayari kulinda turathi zao.
Kuna pia wazee wakipitia hiyo, mtu anaanza kuwa responsible.
Hawa watu kwa rika ndio wanaheshimiwa. Hatufanyi chochote kabla hao hawajafanya.
Zingatie mila ili watu wetu waendelee na mila zetu.
Lemigere amekuwa sawa na mshale wa dira ambao daima atakuwa akiwaelekeza wale wa rika lake.
Hakuna mwingine mwenye ataweza fanya hii sherehe kama mimi sijakuwa wa kwanza.
Haya yatapitishwa kizazi hadi kizazi, urithi wa kudumu kwa jamii ya Ilchamus. Sarafina Robi, Darubini Wikendi.